Akizungumza katika hafla iliyofanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, Rais Kikwete amesema baadhi ya miradi utekelezaji wake hauhitaji gharama kubwa na kuzitaka halmashauri za miji kuanza kuweka majina ya mitaa katika zoezi la anuani za makazi na kusisitiza itasaidia watu kutambulika na kuleta mchango mkubwa katika uchumi.
Inasaidia pia wakati wa huduma, mtu anapotaka huduma za dharura, naomba gari la kuchukua wagonjwa lije, mama amepata uchungu wa uzazi, sasa aje wapi? Anasema utashuka pale kwa Mtogole, alafu unaingia kulia. Sasa ukiingia pale kulia, sasa ndio tabu kweli. Unapita wapi? Kuna sehemu nyingine unaruka mitaro tu, kuna sehemu nyingine. Kwa hiyo hii itasaidia. Tatu, kwa wafanya biashara inasaidia sana kwenye biashara zao. Kwanza ni rahisi kujulikana, ukimwelekeza mtu rahisi kufika kwako, anajua tu kwamba akienda mahali fulani atakukuta, atakupata. Barua zinafika kwa urahisi, usafirishaji wa mizigo unafika kwa urahisi. Kwa biashara kwa namna mbalimbali zitakuwa zinafahamu.
Waziri wa Maendeleo ya Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa amesema uanzishwaji wa anuani za makazi na simbo za posta ni swala la kimataifa lililoamliwa na Umoja wa Posta Duniani ambao Tanzania ni mwanachama, ambapo amesema utekelezaji wa mradi huo hapa nchini unahitaji ushirikiano wa ngazi mbalimbali.
Tanzania tumekuwa mstari wa mbele katika kukubali na kutekeleza azimio hilo miongoni mwa nchi za Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotangulia kusema kwamba mradi huu ni mtambuka ambapo utekelezaji wake unahitaji ushirikiano wa hali ya juu kutoka kwa wadau mbalimbali.
Awali akiongea na waandishi wa habari, balozi maalum wa kampeni za anuani na makazi duniani Profesa Anna Tibaijuka amezitaka halmashauri za manispaa na wilaya kuleta majina ya viongozi mbalimbali wakiwemo machifu wa maeneo hayo ili waweze kutambuliwa kwa mitaa badala ya kutumia majina yasiyoeleweka.
Waziri la kwanza kwa mfano. Machifu waliopigania uhuru katika sehemu mbalimbali, watu waliopambana, wanaharakati mbalimbali wa kabla na baada ya uhuru, wa taasisi mbalimbali. Naweza kumpa mfano. Kwa mfano sasa hivi tunazungumzia family planning, lakini mimi nilikuwepo wakati kwa mfano marehemu wakati mama Nsekela, Christine Nsekela alipelekwa bungeni kushtakiwa kwa kuleta family planning. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna watu mashuhuri, historical figures ambao wanatakiwa watambuliwe kwa mitaa. Kwa hiyo hatuwezi kuibuka tu kila mtu anajipangia, lazima pia kunakuwa na vigezo. Kwa hiyo unakuta kwamba pia huwezi kuwa na jina kila mji, inaweza ikaleta confusion katika anwani.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano nchini TCRA Profesa John Nkoma amesema utafiti uliofanywa umeonyesha kuwa na tarakimu 5 za mikoa ambazo ziko katika mpangilio, ambapo amesema anuani za makazi zitakuwa na mahusiano makubwa na mradi wa vitambulisho vya taifa katika upatikanaji wa taarifa kwa upande mwingine, na anuani za makazi zitasaidia ukuaji wa teknolojia za kisasa na masuala ya ulinzi.
Kuchochea ukuaji wa biashara, yani e-commerce. Vile vile tutaweza kutumia teknolojia za kisasa kama GPS, Global Positioning System, au GIS, Geographical Information Systems, ambazo zitaweza kutuelekeza kama mtu amefika airport mgeni anatakiwa aende wapi. Hizi mashine zitaweza kuelekeza kabisa wapi anatakiwa aende. Kwa vyombo vya ulinzi na usalama ni rahisi kupata taarifa na kuchukua hatua madhubuti. Itaboresha utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii kwa kuweza kuwafikia wananchi kirahisi pale ambapo kuna majanga yametokea na huduma za haraka zinahitajika kama vile magari ya zimamoto, magari ya wagonjwa na kadhalika.
Kutoka hapa katika viwanja vya Karimjee ambapo wadau wa sekta ya mawasiliano wameweza kushuhudia uzinduzi wa anuani za makazi na simbo za posta. Mimi ni Henry Mabumo wa ITV.